Huyu mtu ni mnafiki. Kwa nini nasema Polepole ni mnafiki? Ni mnafiki kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina mahali pa kujadili mambo haya, na mahali pa kujadili mambo haya palikuwa ni kwenye ule mkutano. Na mimi nakumbuka majority walikubaliana jambo lile liishe pale. Sasa kula ya watu wawili, kwa sababu nimeona ni yeye na mtu mmoja naye aliibukaga, watu wawili kwenye kikao kama kile chenye mkutano wenye wanachama wale, wanawezaje kuwa wao ndio wanahoja kuliko wale? Kwa sababu hiki ni chama chao, wana misingi yao. Kabla ya kusema tufanye hili jambo hawakulazimishwa. Majority waliulizwa wakakubali kwamba tumalize, kwa sababu yaliyowapeleka hayakuchukua muda kama vile walivyotarajia. Na kuandaa hii mikutano ni gharama. Watu wanaona kwa nini tuite mkutano mwingine wakati leo tuna nafasi, muda tunao, wanachama wafanya maamuzi, wajumbe wapo, wajumbe wameamua. Huyu hizi Polepole ni kama hawa watu ambao wewe umeenda kugombea udiwani ama ubunge, kamati ya wilaya imesema wewe utoshi, wewe tena unaibuka pale na press, hey, mimi hawajanitendea haki. Kivipi? Hao ndio wamesema wewe utoshi, ndio watu utakao waongoza. Kaa pembeni, waje watakao waona wao huyu anaweza kutufaa kwa wakati huu. Na hii ni michakato ya kawaida sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inawezekana angekuwa na hoja, kama hoja hii ingewasilishwa kwenye mkutano ule. Sasa hoja ya ndani ya Chama cha Mapinduzi unaenda kuisema Instagram na kwenye vyombo vya habari, huo ni unafiki. Yaani bila kupindisha, huo ni unafiki na kutafuta huruma za watu watakao kuunga mkono.